Mhm.
Kwa hivyo tuanze na vitu ambavyo mnashare. Tuanze. Chakula pale najua mnashare.
Aha.
Aha.
Mavazi.
Mavazi mnashare pale.
Hairstyle.
Hairstyle pale. Inaonekana watazamaji wale ambao wanatutazama pale kwenye TikTok yetu na YouTube
Mm.
Mhm.
wanaona mnafanana na hadi nywele zinafanana.
Mhm.
Yeah.
Nini nyingine mnashare?
Hizo tu.
Hiyo tu.
Okay.
Aha.
Rachel, maybe have you ever dated?
Yes. Yes.
Tell us how was it?
Okay. Nilikuwa na date na pia alikuwa na date. So ikafika point tukaacha kudate cause wenye tuna date hawawezi kutu differentiate. Like tuseme
Okay, kabla hujafika hapo, ningependa kujua experience yako wakati ulikuwa una date, wewe una date mtu wako tofauti na yeye ana date mtu wake tofauti. Na nyinyi wote mnafanana. Hebu tuambie ilikuwa aje?
Ilikuwa tu sawa.
Maanake nimesikia hapo umetaja ukasema kwamba like hao watu mlikuwa mna date like hawakuwa wanawa differentiate. Napata nyinyi wote wawili mko mnafanana pale alafu mnawachanganya pale. So ilikuwa aje? Maybe kuna incident yoyote ambayo ilitokea pale, maybe amekuja kwako na alikuwa anaenda kwa Rosie.
Sometimes ilikuwa tu sawa cause ka si feel kumeet, naambia tu sister yangu si uende tu venye atakuambia utakuja kuniambia. Yeah.
Msikilizaji, wanajulikana kama the RS, Rachel na Rosie. Umesema wewe ukijifeel kwamba utaki kummeet, unatuma Rosie, unamwambia enda ummeet.
Eh. Eh.
Rosie anammeet. Okay, Rosie umewahi?
Nimewahi.
Not once, not twice, not thrice.
Aha.
Eh?
Eh.
So wakati ulikuwa unatuma, hebu tuambie.
Saa mi naenda na take part yake, but kuna some point ilifika nikaanza kufruit juu sijui venye ananiambia.
Aha. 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 Aha.
Nikaona tu nijiseme.
Aha.
Eh.
So wewe ndio ulijisema.
Mhm.
Kwa hiyo point ya kwenda sasa, ulikuwa unaenda unajiintroduce vipi ama ulikuwa una react kama Rachel?
Rachel.
Unajua kila mtu pale kwa mapenzi, unajua kila mtu maybe Rosie anaambiwa, ukiambiwa kitu pale unasema ah, alafu mwingine asijui.
Mhm.
So do you know how she react?
Eh, najua.
Ana react aje?
Shy.
Aha.
Mhm. Sometimes kauongo. Mhm.
Na hapo unajitwist kwa viatu zake.
Eh. Ehe.
Hebu tukianza tusonge kwako. Hebu nawe tuelezee maybe how was your experience when you were dating?
Mhm. Ilikuwa tu poa, but sometimes nilikuwa inabore juu huko unapata kuna vitu huyu amejua zenye hutaki ajue. Mhm.
Vitu kama gani hizo?
Sa huyu kijana sasa tuseme hutaki huyu ajue mko na huyo kijana anamkujia anamwambia kila kitu.
Aha.
Yeah.
So kutoka hapo mkaacha kudate. Rachel amesema mkaacha kudate.
Mhm.
What made you mwache kudate?
Tuna confuse tu watu. Tuna waste time.
Mm.
Mna confuse watu, mnacheza na wao pale.
Mhm.
Okay. Nawaona nyinyi wawili. Okay, Rosie na Rachel, nyinyi wawili mmewahi achana?
Mhm.
Hapana.
Mm.
Tumelelewa pamoja, shule same.
No.
Hatujaiachana.
Pia hosi tunaendanga the same. Moja akiwa msick, mwingine pia ni msick.
You want to mean hata kuwa wagonjwa, mnakuwa wagonjwa at the same time?
Mhm.
Eh.
We? Alafu
Ah. Sa kama okay, sa huwa tutumii mayai. Sa let's say nimekula na yeye amekula pia. Tutasikia vibaya pia. Sisi wote.
Yaani amtumii mayai, lakini wewe ukitumia na yeye pia atafeel vibaya na hajakula.
Mhm. Eh. Eh.
Sijui niseme nini bwana producer. Sijui niseme nini. Okay, na maybe mmoja amewahi enda church akaacha mwingine pale kwa nyumba.
Hapana.
Hapana.
Nyinyi wawili mmekaa hivyo like every minute mnaonana.
Mhm.
Eh.
Eh.
Okay.
Mhm.
Tukisonga mbele, Rachel, Manake pale kwa sitaki tutoke pale kwa mambo na kudate, eh? Sasa mkaacha pale mambo na kudate kwa sababu mlikuwa mnachanganya watu pale na vitu mingi zilikuwanga zina happen pale. Maybe hiyo time mlikuwa mna date, ni kitu gani ambacho mmewahi craziest thing?
Kwenda date ya huyu na yeye anaenda yangu.
Yeye anaenda date yako Na wewe unaenda yake.
Na mimi naenda yake. Eh.
Hadi umeenda ya Rosie?
Eh.
Okay, hebu tuambie ya Rosie ilikuanga aje?
Si
Mtu wa Rosie alikuwa aje?
Najifanya tu mpole.
Aha.
Eh.
Mtu wa Rosie alikuwa aje?
Alikuwa tu sawa. Alikuwa tu sawa.
Rosie, mtu wa Recho alikuwa aje?
Kiherehere mingi. Na mimi sijazoea hiyo.
Aha.
Mi ni mpole.
So unataka yule mtu mwenye ametulia. Aha. So Recho, what's your taste? How do you look?
Mtu God fearing. Kwa physical. Tall, dark and handsome. Na mtu anakupea time, attention.
So time, attention pale. Maybe kwa body look?
Tall, dark and handsome.
Tall, dark and handsome. Recho, Rosie, kazi kwako.
Mature.
Mature?
Tall, dark and handsome.
Hapo kwa mature, hebu fafanua kiasi. Maanake
Mtu ako focus.
Mtu ako focused na maisha. I like that. Actually hiyo ni one of the things. Okay, body look.
Tall, dark and handsome.
Outfit. Nyinyi wote wawili tall, dark and handsome.
Akuwe msafi.
Hapo mkiguzia usafi. Okay, it's fine. It's fine. It's fine. It's very fine. Okay. Who is your celebrity crush?
Obinna.
Hey, Obinna.
Hey.
Obinna the top. Mwenyewe. Okay. Rosie. Who is your celebrity crush?
Obinna pia.
Obinna, leo uko na mademu wawili. Wote wanakutaka. Wote wanakutaka. Wote wawili. Okay. Nini nakufurahisha na Obinna?
Sauti yake.
Jokes. Mingi mingi.
Jokes zake. Smile.
So the smile is rocking. Eh?
Na pia ni tall, dark and handsome.
Obinna, for your sake, wawili wote the same time. Na wote wanafanana the same, the same. Kutembea wanatembea the same. Mavazi ni the same. Kila kitu ni the same. Obinna, watu ndo hawa hapa. Ndo hawa hapa. Wawili wote wanakutaka. Okay. Na maybe kuna ile mtu mmejipata kwa situation kwamba mnapigania mtu, mnakosania mtu kwa sababu maybe tuseme ni boy amewaapproach pale na maybe awa differentiate nyinyi wawili. Kwa hivyo mwijipata at a point kwamba mnasema, "Ah, huyu ni wangu, acha kuwe wangu, huyu ni wangu, acha kuwe wangu."
But tuna agree ati.
Tunaona.
Oh, so you agree. You have to agree.
Leo ni mimi, kesho ni huyu. Hivyo.
So you have to agree.
Na akijua tunampenda, tunamtaka sisi wote, tuna agree tumwache.
Mna agree mwache. So kama mimi nikuwe nawapenda nyinyi wawili,
Sasa tuta discuss.
You have to discuss. Mta agree nyinyi wawili. Nani ananitaka? Ama nani anataka producer?
Yeah.
Okay. Tukisonga mbele. Sasa umekuja pale campus pale, life ya campus of course tunajua ni life inakuanga somehow tricky. Unaona? Like tunapata pale maybe mapenzi inakuanga pale sana, unapata like kuna hizo mambo na relationships nyingi sana, unapata mavijana pale wananini wanapenda kuwasumbua sana. Okay, how do you handle that?
Inakuanga ngumu sana.
Eh?
Inakuanga ngumu. Yeah.
But tunawaambia Ndo tu tujitoe, tunawaambia tuna date.
So lazima mwa convince mna date ndo mjitoe.
Yeah. Mm. Juu hadi ni wengi sana.
Ni wengi. Okay. Tuanze na Recho. Acha tuanze na Rosie.
Aha.
Rosie,
Mhm.
DM yako sahii
Mhm.
imejaa hivi hivi.
Imejaa hadi block.
So pale campus, tunajua kwamba mnafanya ICT na tunajua of course pale campus wanafunzi wengi unapata kwamba wanapenda sana kukataa kuingia class, si ndio?
Mhm. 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 Mm.
Na maybe nyinyi wawili kuna at a point umejipata kwamba mmoja wenu ajifeel kuingia class lakini mwingine anafeel kuingia class, so you have to kuambia mmoja enda uwakilishe.
Mhm.
Na kama una feel hutaki kuenda, namwambia tu anisainie.
Nyinyi wawili mko talented na nini? Okay, kila mtu ajibu yake yake. Rosie, uko talented na kudance?
Kudance.
So you are a dancer.
Aha. Yeah.
Recho?
Same, pia mi ni dancer.
Hata wewe ni dancer. Kwa hivyo nyinyi wawili ni madancers.
Mhm.
Okay. Producer tutumie ngoma hapo, tuwachezee ngoma moja, utakuwa akidance. Okay. Ni msanii mgani wa Arbantone mnapenda sana?
Tipsy G.
Tipsy G.
Aha.
Okay, acha niwatafutie moja ya Tipsy G alafu mtakuwa mkitudansi hapa kiasi dakika moja ili mfike pale, si ndio? Ndio hiyo sasa
Na jazi.
No.
What is it? Ndio hiyo ngoma ya Tipsy G, Pesa.
Tuta dance.
Mtadance, eh?
After show.
After show.
Mhm.
Okay, after show. Mnapenda which type of food? Your
Chapati.
Chapo.
favorite meal? Nyinyi watu wawili mnapenda chapo.
Eh.
Ni chakula gani hamkipendi sana?
Githeri.
Githeri.
Na nyinyi wote mnasema the same.
Sisi ni twins.
Okay. Hampendi githeri, mnapenda chapo pale.
Mhm.
Alafu maybe in near future to come, Recho, unajiona ukiwa wapi?
Mhm.
Nikiwa okay, mi napenda kuwa software developer. So najiona nikiwa tu na kampuni yangu. Yeah.
Rosie?
Pia mimi najiona nikiwa na kampuni yangu. Nikifanya coding. Yeah.
Kwa hivyo nyinyi wawili tuseme kwa mfano sahii mmemaliza shule, mmegraduate pale na mpate kila mtu apate kazi in different company.
Mhm.
Will you work?
Mhm.
Ama mtainsist nyinyi wawili mpatiwe kazi kwa kampuni moja?
At the same.
Tuta insist.
What if opportunity ilikuwa ya mtu mmoja?
Tunaiacha.
Tunaiacha.
Oh my lord. Mko sure mtaiacha?
Tutaiacha, tutafute.
Si mmoja afanye kazi, mmoja afanye kazi, akilipwa pesa anakuja nazo pale kwa nyumba, mkiendelea kushikilia mnaona kama mtapata kazi yenye mnafanya nyinyi wote wawili pamoja.
Mhm. Mhm.
Hapana, sasa mwenye atabaki, si atafeel ni kama mbona mimi sikuitwa.
Na huwa tunavutana.
Like huwa mnavutana kiaje?
Mm.
Hebu tufafanulie kiasi.
Saka high school, tukijoin high school, mi nikawekwa north, we kawekwa west. Sa tukisoma kuna venye nilikuwa na feel, najipata tu nalia. Sa nikaambia teacher, mi nataka kukaa na sister yangu. Tukapelekwa class moja. Yeah. Hapo ndio nilijua
Like, Like mko na ile bond.
tunapendana, tunafaa kuwa pamoja. Mm.
Okay.
Mhm.
So kazi mkipata lazima mfanye kazi mahali pamoja.
Mm.
Pamoja.
That's nice. Okay, tusonge mbele. Rosie, tuseme kwa mfano imefika time ya marriage.
Mhm.
Time ya kuolewa sasa.
Mhm.
You have to be married, of course. Si ndio? Recho, utaolewa?
Eh.
Rosie, utaolewa?
Eh.
Nyinyi wote wawili mtaolewa, si ndio?
Aha. Mhm.
Okay, imefika time ya kuolewa nyinyi wawili.
Mhm.
So itakuwaje mkipata mtu mmoja anawapenda nyinyi wawili? So mtaolewa na mtu mmoja nyinyi wawili
Eh, ama matwins.
ama matwins?
Mhm. Ama ka ni watu different, tutafute place, tutakaa sisi wote wanne. Mm.
Nyinyi wanne
Eh.
Mm.
kwa nyumba moja.
Eh.
Eh.
Sasa hiyo tutaita aje? Mtazamaji na mtu ambaye anatusikiliza, tutaita aje?
Hiyo tutaita aje, Rosie?
Happy family.
Hiyo sasa, okay. Hebu tuweke na in this scenario, mmepata mtu mmoja anawapenda nyinyi wawili kabisa, ako ready to take care of you, two of you. Okay, will you give in?
Tuta
Juu tutakuwa tunakaa tu pamoja.
Aim ni kukaa pamoja.
Aim ni kukaa pamoja. So alafu bwana pale atatengeneza kwa yule mtu ambaye anatutazama na yule ambaye anatusikiliza, Rachel na Rosie wako single. Single and searching. Rosie, mbona unacheka?
Hakuna.
Eh?
Sicheki.
Eh? Si wapatie opportunity, wapatie opportunity. Wape opportunity.
Sasa hapana.
Sasa hapana. Na Rosie, mnafurahia kuwa mapacha nyinyi wawili?
Sana.
Ama kuna ile mweji fika at a place mkasema kwamba Riadi tungekuwa kila mtu ako kivyake?
Hapana, tunapenda tu
Kama mapema tulikuwa nilikuwa nasema hivyo. Juu nilikuwa najipata nikichapwa juu ya makosa yake.
Kwa hivyo
But sasa tuko sawa.
Ni jambo gani limewahi tokea kati yenu nyinyi wawili la kushangaza nyinyi wawili?
kupata grade the same.
Kwa hivyo mlipata grade the same.
Na hatukuwa tunafanya exam room moja, but tukapata grade the same, point same,
Oh, exam hamkuwa mnafanya,
room pamoja.
kila mtu alikuwa room yake tofauti. Okay. Na exam pale najua ni kama like 2 hours.
But practical
Sasa hapo.
tulisaidiana.
Practical mlisaidiana? Okay. Alafu hapo kwa practical ilikuwa aje?
Sasa kaa huyu ajui, kuna venye atanifanya hivi kitu sainini, nijifanye naenda tu kuchoma tu hizo vitu, niende kwa pepa yake, nafanya mi yenye sijui ananifanyia.
Unachukua karatasi yake.
Sana sana hapendi kufanya kazi. Najipata tu ni mimi nimefanya kazi, kufua, kupika. Sasa nikimwambia ni time yake hataki, so tunanyamaziana, but tukikaa kaa unaona tu ameanza kunismailia, tunarudiana.
Kwa hivyo mnakosana. Hebu tuanzie hapo. Kwa hivyo mnakosania tule tu vitu tudogo tudogo pale.
Lakini haijai kuwa serious.
Ni ile tu ya sisters love, eh? Mnakosana alafu mnarudiana tena. Na ile imewahi enda long, ilikaa for how long?
Minutes, maybe minutes.
Minutes. Rosie, tukirudi pale kwa social media, mlisema kwamba nyinyi ni watu ambao mnapenda social media, mnapenda kudance. Mnajua kwamba pale social media watu wengi sana wanapenda sana kusumbua watu pale. Like, how do you handle that pressure?
Critics. Critics.
Critics. Ongea na watu ambao wanakusikiliza na wale pia wanakutazama. Tell them one thing they don't know about you. Kitu moja tu wana hawajui kuwahusu nyinyi wawili.
Hatufanani.
Ni nini kina watofautanisha nyinyi wawili?
Ni mkubwa kiasi.
Kitu ingine watu wanaangalia wanajua hapa sasa huyu ni Rosie, huyu ni Rachel.
Hiyo tu. Na mwanya.
Okay. Cameraman, zoom hiyo mwanya. Hebu tuzoomie hiyo mwanya, cameraman. Juu mimi sioni.
Iko. Ni venye huwezi ona.
Cameraman, hebu tuonyeshe. Rosie, nyinyi wawili na Rachel, ni kitu gani watu wanafikiria kuwahusu na sivyo?
Yes.
Venye wanafikiria ndivyo sivyo?
Ati tuna date mtu mmoja.
Watu wanafikiria mna date mtu mmoja.
Yeah.
Of course kila mtu ako na mtu wake.
Sasa hapana.
No, no sharing.
Yeah.
Hiyo time ikikuja, no sharing. Rachel, tukimaliza, maybe kwa dakika moja tu hivi ningependa tu uzungumze na msikilizaji ambaye anatusikiliza, mtazamaji ambaye anatutazama, just tu tuambie kitu cha mwisho. Mwambie kitu ya mwisho.
Okay.
Nataka kusalimia my mom. Ako home. My dad.
Anaitwa nani jina?
Mom Mary. Dad David. Brothers zangu Jose na Mato. Niwaambie nawapenda sana. Then makosmate wangu wa ICT nawapenda sana. Yeah. Then mtu follow TikTok. Double R Twins.
Double R Twins. Kila mtu ako na akaunti yake tofauti?
Hapana, tunatumia moja.
Mnatumia akaunti moja. Okay. Rosie?
Ningependa kusalimia mom akiwa home, Mary, dad akiwa kazi, David, Jose na Martin wakiwa kazi pia. Naambia nawapenda sana. Yeah.
Okay, shukrani sana Rosie na Recho kwa kujiunga nasi kwenye interview yetu. Actually imekuwa ni ya kufana zaidi, na bila shaka msikilizaji, tumekuwa naye pale Rosie na Recho ambayo wamekuwa wakifunguka mengi kuhusu maisha yao. Of course pale wametuelezea ambavyo walikuwa wanachanganya walimu pale, jinsi ambavyo pale shule walipata grade the same, jinsi ambavyo mmoja alikuwa anajipata kwa makosa si yake, anajipata pale anachapwa. Unapata kwamba kuna vitu mingi ambavyo walifanya. Of course pale pia walikuwa wanasaidiana pale shuleni, ukisikia mmoja amelemewa na hili unaenda unamsaidia pale. Hususan nikizungumzia hivyo nazungumzia masomo pale wakati wa mtihani, unapata mmoja anafanyia mwingine. Of course kuna zile mambo ambayo wamezungumza kuhusiana na kuchanganya. Na bila shaka msikilizaji, kama unataka kutufuatilia, tufuatilie pale kwenye mitandao ya kijamii. Facebook unanipata @VukeEqualizer, na upande mwingine TikTok unanipata Director Equalizer, YouTube Equalizer KE Media. Na bila shaka kabla sijamaliza, ningependa kuwangotea na kuwasalimia wote ambao wamesababisha na kuhakikisha kwamba kipindi hiki na songa ambavyo tulikuwa tumepanga. Tukianza na my producer ambaye anajulikana kama Chris, na upande mwingine niko na director wangu ambaye anajulikana kama Vincent Kilonzo.